إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل. يقول الله تبارك وتعالى: وما بكم من نعمة فمن الله، الآية. وقال سبحانه وتعالى: وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها، الآية. أيها الناس عباد الله، Allah subhanahu wa ta'ala anatukumbusha na kututanabahisha, anatuambia subhanahu wa ta'ala, wama bikum min ni'matin famin Allah, yoyote ile ambayo mnayo nyinyi katika neema, chochote ambacho mnacho nyinyi katika neema, lolote ambalo mnalo nyinyi katika neema, basi fahamuni na kuelewa kwamba neema hiyo inatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Allahu jalla wa ala huwa al-mun'im. Allah subhanahu wa ta'ala ndiye mwenye kuneemesha, ananeemesha waja wake kwa neema nyingi mno, mpaka akasema wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, ikiwa mtahitajia kudhibiti neema za Allah kwa idadi yake, kwa neema za Allah zilizo juu yetu idadi yake ni kadha wa kadha, la tuhsuha, hamtaweza kudhibiti neema za Allah subhanahu wa ta'ala. Ana neema nyingi mno alizowaneemesha waja wake Allah subhanahu wa ta'ala, ni'matan dhahira wa ni'matan batina, neema za dhahiri na neema zisizo za dhahiri amewaneemesha nazo waja wake Allah subhanahu wa ta'ala. Anasema juu ya hili, juu ya neema zake hizi, kuna neema ambazo watu hawazielewi na kuzifahamu na wala hawazibebi juu ya umuhimu wake na uzito wake.
Wanasema ahlul ilm, hunaka neema adhima jalila, kuna neema kubwa sana ya Allah subhanahu wa ta'ala, na ni neema tukufu sana ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wameghafilika nayo wengi ya watu neema hiyo. Ala wa hiya ni'matu al-amn wal-aman, ni neema ya amani aliyoneemesha Allah waja wake, akawapa amani katika miji, wakaishi khilafu al-khawf, kinyume na hofu, wakaishi kwa amani, wakapata riziki zao kwa wasaa pasina kubughudhiwa, wakaishi kwa kumwabudu Allah kwa wasaa pasina kubughudhiwa, wakaishi na kuendesha maisha yao kwa wasaa pasina kubughudhiwa. Hadhihi ni'ma min ni'ami Allah azza wa jalla allati an'ama biha ala ibadihi. Hii ni neema ambayo Allah subhanahu wa ta'ala huwa neemesha nayo waja wake, ni'matul amni wal aman, neema ya amani iliyo katika miji. Fabimakanatiha, kwa nafasi yake, hadhihi ni'ma, daa Ibrahimu alayhi salam rabbah, alimuomba Ibrahim mola wake, rabbi ja'al hadha baladan amina, e mola wangu jalia mji huu wa Makka ni mji ambao wenye amani, mji ambao una amani na watu wake wawe na amani. Kwa nafasi ya amani, nabii huyo wa Allah subhanahu wa ta'ala alimuomba mola wake. Kadhalika fabimakanatiha al'azima ذكر الله سبحانه وتعالى القريش حينما دعاهم إلى عبادته وحده. ونعمة هي أماني aliwakumbusha nayo Allah subhanahu wa ta'ala maQuraish pale ambapo aliwalingania katika ibada, falyabudu rabb hadha albayt alladhi at'amahum min ju' wa amanahum min khawf, na wamwabudu Bwana wa Kaaba, Bwana wa nyumba hii al-Kaaba sharifa, ambaye amewalisha Mola huyo wakati wa njaa na akawapa amani wakati wa hofu. Ikawa amani ni dalili juu ya tauhidi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Amewalingania katika tauhidi, ibada, akatoa dalili kwa jambo la amani, kwa kuwapa kwao amani ni dalili kwamba Allah anastahiki kuabudiwa. Ni'matul amni wal aman, neema ya amani. Kadhalika الرسول عليه الصلاة والسلام ameizingatia neema ya amani kama ni sehemu miongoni mwa sehemu ambazo mtu akipewa huyo amekamilishiwa dunia yake. Anapokea hadithi al-Imam Tirmidhi katika sunani yake, na amesahihisha al-Allamatu al-Albani rahimahullah, hadithi ya Salama ibn Ubaidillah bin Mihsan al-Khatmi radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam man asbaha minkum aminan fi sirbihi mu'afan fi jasadihi عنده قوت يومه فكأنما حيزت له الدنيا. Man asbaha minkum aminan fi sirbi, yule ambaye amepambaukiwa, yule ambaye imemwingilia asubuhi miongoni mwenu, aminan fi sirbihi, ana amani ya nafsi yake. Aminan fi sirbihi, ana amani katika familia yake. Aminan fi sirbihi, ana amani katika nyumba yake. Aminan fi sirbihi, ana amani katika njia zake. Hayo wameyafasiri ahlul ilm kwamba asirbu kwa maana ya nafsi, asirbu kwa maana ya familia, asirbu kwa maana ya nyumba, Asirbu kwa maana ya njia anazopita katika mji wake. Ana amani katika mji, ana amani nyumbani kwake, ana amani ya nafsi yake. Ameamka miongoni mwenu mmoja wenu, muafan fi jasadi, hali ya afya ya mwili wake. Allah amemuepusha na maradhi, Allah amemuepusha na mabalaa. Indahu qutu yaumihi, ana chakula cha siku yake hiyo aliyopambaukiwa nayo. Mtu huyo fakaannama hizat lahu dunya, kana kwamba amekusanyiwa dunia yote, ameimiliki dunia yote, amefanikiwa kwa hali ya juu. Wanasema ahlul ilm, al-aman wal-afiyah wal-rizq, haya matatu. Fakaannama al-insan la yahtaju ila ghairi dhalik, kana kwamba binadamu hahitaji asiyokuwa hayo. Amekamilisha dunia yake, ana amani, ana afya, ana riziki yake, huyo amepewa dunia yake. Amehesabu hayo Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ikiwa dalili zinaonyesha kwamba amani ni neema miongoni mwa neema za Allah subhanahu wa ta'ala, famadha alaina ayuha almu'minun, ni kipi kilicho juu yetu? Ni wajibu gani ulio juu yetu Waislamu juu ya neema hii adhima, neema hii jalila, neema hii kabira, ni'matul amn wal aman? An nashkuru Allah azza wa jalla bihadhihi an-ni'ma wa an nahfadhaha, nikumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala juu ya neema hii, neema ya amani, ni kuhifadhi neema hii ya amani isije tukaingia katika makemeo ya Allah subhanahu wa ta'ala, tukaingia katika adhabu za Allah subhanahu wa ta'ala. وضرب الله مثلا قرية كانت آمنة مطمئنة يأتيها رزقها رغدا من كل مكان فكفرت بأنعم الله فأذاقها الله لباس الجوع والخوف بما كانوا يصنعون. قاله عز وجل. Amesema hayo Allah subhanahu wa ta'ala, anatupigia mfano wa kuzingatia, anatupigia mfano wa kutafakari juu ya mji wa Makka na kila mji ambao utakuwa na sifa mithili ya sifa hizi. Wadaraba Allahu mathalan, na anapiga Allah mfano qaryatan, mfano wa kijiji, kanat aminatan mutmainna, kilikuwa kijiji hicho kina amani, kilikuwa kijiji hicho kina utulivu. Kanat aminatan mutmainna yatiha rizquha raghadan min kulli makan, zikija kwenye kijiji hicho riziki kwa wasaa na furaha kutoka kila pande ya mji. Watokao huko wanakuja kufanya biashara ndani ya mji huo, ikawa ni neema ndani ya mji huo, wakapata riziki aina mbali mbali ya matunda, aina mbali mbali ya vyakula, aina mbali mbali ya kutaladhadh katika yale aliyowaruzuku Allah subhanahu wa ta'ala. Yatiha rizquha raghadan min kulli makan. Kwa nini? Kilikuwa na amani, kilikuwa na utulivu kijiji hicho. Fakafarat bian'ami Allah, wakakufuru neema ya Allah. Ayatu ni'ma, ni'matul amn. Ni ipi neema waliyokufuru? Ni neema ya amani waliokuwa nayo. Allah aliwapa neema ya amani, fakafarat, kikakufuru kijiji hicho neema hii ya amani. Faadhaqaha Allahu libasa al-ju', Allah akawavisha guo la njaa, wal khawf, na guo la hofu. Hawana amani katika nafsi zao, hawana amani na watoto wao, hawana amani na familia zao, hawana amani katika miji yao. Kwa nini? Kafarat bi an'amillah, walikufuru neema za Allah. Faaqabahum Allah azza wa jal, akawaadhibu Allah subhanahu wa ta'ala bilibasi al-ju'i wal khawf, kwa vazi la njaa na hofu, bima kanu yasnaun, kwa yale ambayo wao waliokuwa wakiyatenda.
Ayuha almu'minun, ihfadhu hadhihi an-ni'ma, ihfadhini neema hii ya amani mliyokuwa nayo. Wallahi alazim, katika miji ambayo itapigiwa mfano wa amani hautatoka mji wetu huu wa Zanzibar. Alhamdulillah, tunasali sala za jamaa, tunasali sala za Ijumaa, tunasali sala za Eid kwa nafasi zetu, tunamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala katika hali ya furaha, katika hali ya wasaa, pasina bugudha kutoka kwa wasiokuwa sisi. Alhamdulillah binicmati alislam wassunna walamn. Himdi ni za Allah kwa neema ya Uislamu, himdi ni za Allah kwa neema ya sunna, himdi ni za Allah kwa neema ya amani tuliyokuwa nayo hii. Aqulu ma tasma'una wa astaghfirullah. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa alihi wa sahbihi wa man walahu, amma ba'd. Ayuha almu'minun, ittaqu rabbakum, mwogopeni Mola wenu Allah subhanahu wa ta'ala. Washkuruhu ala ni'amihi al'azima, namshukuruni Allah juu ya neema zake zilizokuwa kubwa zilizo juu yenu. Tahadharini, tanabahini na neema hii, wasije watu kutoka nje wakakuleteeni mambo ambayo yatavuruga yale mliyokuwa nayo. Msikubali kudanganywa na mifumo ya dawa na mifumo ya malinganizi yanayolingania juu ya kutoka katika amani tuliyokuwa nayo, tukaenda katika vurugu, tukaenda katika fujo, hali ya kuwa tupo katika amani. Msikubali kudanganywa, hata kama atakuja miongoni mwao akasimama kwenu akasema qala Allah, qala ar-rasul alayhi salatu wassalam, kisha akastadili kwa aya, akastadili kwa hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, kisha akalingania juu ya malinganizi ya kuvunja amani. Hawa wamekwisha wazungumza Mtume sallallahu alayhi wasallam, hum min jildatina wayatakallamuna bialsinatina. Aliwasifia Mtume sallallahu alayhi wasallam maduati waovu watakuja kuzungumza kwa lugha yetu, watasema kwa kauli zetu, hali ya kuwa sehemu ambazo wanaweka aya si sehemu zake. Hum du'atun ila abwabi jahannam man ajabahum ilaiha qadhafuhu fiha, yule ambaye atawaitikia maduati hao wanaolingania juu ya kuvunja amani, wanaolingania juu ya kutoka kwenye taa ya viongozi, maduati hao wanawalingania katika milango ya jahannam, na mkiwaitikia hao watakuingizeni katika jahannam. Watakuja watu wakiwalingania, wakiwaambia kwamba katika mji wetu huu, katika nchi yetu hii hakuna Uislamu wa sawa, bali wote ni wanafiki. Bali mmoja wao alisikikana akisema panapoadhiniwa adhana kuwaambia wenziwe, nendeni mkapotoshwe, akiitakidi kwamba wote wanaosalisha chini ya daula hii, chini ya nchi hii, chini ya kisiwa hichi ni wanafiki, akisema nendeni kapotosheni. Hawa ni maduati walio katika miji yenu wanaotaka kuvunja amani yenu, tahadharini nao hawa. Ar-Rasul alayhi salatu wassalam alituhusia kwa wasia, wasia uliosimama sawa sawa. Alituambia usikum bitaqwallah was-sam'i wat-ta'a, na kuhusieni juu ya jambo la kumwogopa Allah, na kuhusieni juu ya jambo la kuwasikiliza viongozi wenu, na kuhusieni juu ya jambo la kuwatii viongozi wenu. Watakuja watakwambieni kwamba tunataka khilafa, tunataka daulatul islamia. Hivi nani hataki dola ya Kiislamu? Hivi nani hataki khilafatul Islam? Nani hataki haya? Lakini uslubu gani tupite?
Uslubu gani ni wasawa kuelekea katika khilafa ya Waislamu, kuelekea katika dola ya Kiislamu? Mwizi akakatwa mkono, mzinifu akarembelewa mawe au kupigwa bakora kama sio mjane na mfano wake. Nani hayataki haya miongoni mwetu? Bila shaka hakuna. Lakini mbona mnatuletea mifumo isiyokuwa ya sawa? Mbona mnatulingania katika mudhaharat, mambo ya maandamano, tukusanyike tuingie mabarabarani? Haya wameyatoa wapi Waislamu katika dini yao? Hayakuwapo haya katika Uislamu, na sio uslubu wa dawa ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mtume sallallahu alayhi wasallam alilingania na sisi tukatakiwa tukopi kutoka kwake. Laqad kana lakum fi rasulillah uswatun hasana liman kana yarju Allah wal yawmal akhir wa dhakara Allah kathira. Kwa hakika kumekuwa kwenu nyinyi kwa mtume wenu Muhammad ni kiigizo chema, mwigeni huyo. Anasema al-Allama Ibn Kathir, hadhihi al-ayatu al-karima aslun kabirun fi at-ta'assi bi rasulillahi sallallahu alayhi wasallam fi aqwalihi wa af'alihi wa ahwalihi. Aya hii tukufu ni msingi mkubwa katika jambo la kujiigiza na kujifananiza na Mtume sallallahu alayhi wasallam katika maneno yake, katika matendo yake, katika hali zake zote. Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa na akida, tujigeze na Mtume kwa itikadi yake. Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa anafanya ibada, tujiigize na Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa ibada zake. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na akhlaqi na muamala baina nnas, akichanganyika na watu, akiwa na tabia zake, tujiigize tabia zake. Kadhalika daa ar-rasul alayhi salatu wassalam, alilingania Mtume sallallahu alaihi wasallam ad-da'wa. Da'wa hii malinganizi, tujiigize na malinganizi yake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndio maana wanawachuoni wakaandika kitabu Al-Hujaju Al-Qawiyatu ala anna wasail ad-da'wati tawqifiyya. Abdussalam bin Barjas ameandika kitabu hichi. Dawa hii tulionayo, hoja zenye nguvu, al-hujaju al-qawiyya, hoja zenye nguvu, ala anna wasail ad-da'wa, kwamba njia za da'wa tawqifiyya, zinahitaji dalili itokayo kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Si Mtume alilingania? Si masahaba na wao walilingania na walifanikiwa katika da'wa zao? Ili na sisi tufanikiwe, lazima tujiigize kwao. Wao ndio bora, khairun nasi qarni thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum, rawahu al-Bukhari wa Muslim. Kwa hiyo njia za kulingania, mambo ya mudhaharat, maandamano haya yamekemewa na wachuoni rahmatullahi alayhim. Al-Allama Ibn Uthaymeen rahmatullahi alayhi anasema kuhusu mudhaharat, sema anna al-mudhaharat, kwamba mudhaharat la tufidu bila shak, haina faida yoyote njia hii ya maandamano, bila shaka yoyote, hakuna faida. Bali jambo la mudhaharat hiya fathu babin lisharri wal fawda, ni kufungua mlango wa shari, kufungua mlango wa fujo. Mambo ya maandamano haya hayakuwapo katika Uislamu. Al-Allama Ibn Baz rahimahullah anasema la ara fi al-mudaharat min al-ilaj, mimi sioni katika maandamano ndiyo tiba ya matatizo ya Waislamu waliokuwa nayo, sioni. Walakini ara, lakini mimi naona hiya min asbabi shurur, bali mimi naona ndo sababu ya shari wal fitan, na sababu ya fitna ni haya maandamano. Wanasema na wachuoni katika maandamano kuna iraqatu dami wa safaku dima, kuna kumwaga damu za Waislamu, ikhtilalu al-amni, kuiondosha amani waliokuwa nayo Waislamu. Bali maandamano hufungua Milango ya vikundi viovu kuingia, kupatikana kuharibiwa maduka, kupatikana wizi, kupatikana mabalaa mengi mno katika maandamano haya. Hayakuwapo katika Uislamu. Hatukufundishwa sisi tunapohitajia kuelezea au tunapokuwa na shida ya mambo yetu tutafute kwa njia hizi za maandamano na kujiripua. Hapana. Kuandika mabango katika mabarabara hayakuwapo haya. Allah subhanahu wa ta'ala ametufundisha sisi kila kitu. Ametufundisha kupitia ulimi wa mtume wake sallallahu alayhi wasallam mpaka namna ya kukidhi haja chooni. Ukifika kule uingie kwa mguu gani, unatakiwa ustanji vipi, ukae mkao gani, ujisafishe vipi. Ikiwa haya yamezungumzwa na Uislamu, hivi jambo la uongozi, jambo la kusimamisha dola, Uislamu usilizungumze kweli, ambayo ni kubwa zaidi kuliko hili? Jambo la kukidhi haja lizungumzwe kwenye Uislamu, kisha daula islamia inyamaziwe kimya, mtafute njia zenu na wasaili zenu wenyewe. Hapana, Uislamu hapo hivyo. Kadhalika Uislamu wazungumza haya, uache mambo ikiwa mna mambo yenu hamyapendi kwa uongozi wenu, wasiwafundishe njia ya kutumia. Hapana, Uislamu haupo hivyo. Anapokea hadithi al-Imam al-Bukhari wa Muslim, anasema Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, satakunu ba'di atharatun wa umurun tunkirunaha, patakuja baada yangu mimi mbeleni huko viongozi ambao watawafadhilisha baadhi yenu na kuwadhalilisha baadhi yenu. Hawa watakuwa wapo juu, hawa watakuwa wapo chini, watakuja baada yangu mimi, na kuna mambo yatafanywa nyinyi mtayachukia na mtakuwa hamyapendi na mtayagombeza yasifanyike hayo. Mtafanyaje? Masahaba radhiyallahu anhum hawakunyamaza kimya, wakamwambia madha taamuruna ya Rasulullah, watuamrisha tufanye nini ikiwa hali hiyo tumepata viongozi wa hali hiyo, tufanyeje? Tuingie mabarabarani tukampindua kiongozi? Aliwafundishaje Mtume sallallahu alaihi wasallam? Aliwaambia tuaduna alhaqa alladhi alaykum wa tasaluna Allah alladhi lakum, tekelezeni haki zilizo juu yenu na muombeni Allah vya kwenu. Wao watiini, wao wasikilizeni viongozi wenu na muombeni Mola wenu yale ambayo wao hawakupeni mnawadai, muombeni Allah atakupeni, sio muone mkawapiga wao. Ametufundisha haya Rasul alayhi salatu wassalam, na hadithi zipo wazi, bali Allah mwenyewe ametufundisha wa'ada Allahu alladhina amanu minkum wa 'amilus salihat la yastakhlifannahum fil ardi kama istakhlafa alladhina min qablihim wa yumakkinanna lahum dinahum alladhi irtada lahum wa yubaddilannahum min ba'di khawfihim amna ya'budunani la yushrikuna bi shay'a wa man kafara ba'da dhalika fa ulaika humul fasiqun. Na ameahidi Allah subhanahu wa ta'ala, amewaahidi wale walioamini miongoni mwenu na wanaotenda wema miongoni mwenu, atawapa khilafa juu ya ardhi hii. La yastakhlifannahum fil ardi kama istakhlafa alladhina min qablihim, atawapa khilafa, atawapa uongozi wale walioamini miongoni mwenu, wale watendao mema miongoni mwenu, atawapa khilafa kama vile ambavyo aliwapa khilafa wale waliopita kabla yao, na atawamakinishia Allah dini yao ambayo Allah dini hiyo ameiridhia, na atabadilishia hofu walionayo awape amani. Kwa sharti gani? Sharti gani tulifanye mpaka tupate haya? Yaabudunani, waniabudu mimi, wala yushrikuna bi shay'a, wala wasinishirikishe. Sharti la khilafa hii ni kuhakikisha tauhid, kuithibitisha tauhidi ya Allah subhanahu wa ta'ala, kukemea aina zote za shirki Katika jamii yetu. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala atatawalishia kiongozi aliyemwema ambaye sisi tunamhitaji, atatupa khilafa baada ya sisi kusimama kwa haki za Allah subhanahu wa ta'ala. Wataka haki zako wewe hali ya kuwanyima haki za Allah subhanahu wa ta'ala? Si dhulma ulionayo wewe? Hebu simama sawa wewe. Mbona wadai khilafa na wewe ni mushrik? Nyumbani kwako kubovu, watoto wako wabovu, familia yako mbovu. Wale khilafa kwa namna gani? Tangaza kwanza nafsi yako. Islah inaanza kwa nafsi, islah inaanza kwa familia. Tengeneza nafsi yako kwanza, muabudu Allah kwa haki ya kumwabudu. Tengeneza familia yako. Wapewa wewe khilafa kwa namna gani? Kwa elimu gani ulionayo kuongoza Waislamu? Haya mambo hayakurupukiwi tu. Rasul alayhi salatu wassalam amelingania tauhidi miaka 10 Makka, miaka 10 hana khilafa, hana uongozi. Wahum yaabuduna Allah wa yusallun, wakimwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, wanasali ndani ya mji wa Makka, wala hawaitakidi kwamba hiyo ni nifaq. Fahum muslimuna al-awwal, wao Waislamu wa mwanzo. Wa inna ummatakum hadhihi ju'ila afiyatuha fi awwaliha, Uislamu safi ni ule wa mwanzo waliokuwa nao masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wao ndio walikuwa hivyo miaka 10 alingania tauhid Rasul alayhi salatu wassalam. Walipokuja watu wa Madina akawalingania, hakuwaambia wakaandamane, hakuwaambia wapindue nchi. Hapana, hiyo sio dawa ya Uislamia, sio dawa ya Waislamu, wala sio dawa ya Uislamu. Uislamu ni kusimamia misingi ya sawa. Dawa, malinganizi ni ibada adhima, inahitajia mambo mawili makuu, al-ikhlas wal-mutabaa. Tupokesha Allah katika dawa yetu na tumfuate Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wanalifanikiwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, kwa nini masahaba alifanikiwa? Njia zao walizopita. Hivi mnataka nyinyi mtupeleke mithili ya watu wa Sudani? Sio wamefeli wao au hamyajui haya? Mpaka leo wanapigana kwa sababu ya fitna na chokochoko kama hizi ambazo zimeingizwa kwa Waislamu. Sudani mfano mnao, Misri wakati wa Mursi mfano mnao, zilimwagika damu. Sheikh Raslan Allah mhifadhi anawaambia hiyo ni fitna, acheni. Wao wakaingia barabarani, damu zilimwagika za Waislamu kwenye mitaro ya maji, wallahi alazim, kwenye mitandao kwa imeenea damu za Waislamu zikimwagika kwa sababu ya mambo haya ya siasa ambayo wanajidai mambo ya dini. Khilafa ni siasa. Tunisia, Algeria, Libya na mfano wa nchi kama hizo, hamna mifano. Hivi hatusomi kutoka kwao mpaka tukute na sisi? Tahadharini Waislamu na maduati hawa. Hifadhini amani yenu mlionayo, ichungeni amani yenu mlionayo, na mumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Kila Muislamu aihifadhi amani kwa namna yoyote aiwezayo. Ikiwa kuzungumza, azungumze juu ya amani. Ikiwa kuandika, aandike juu ya amani. Asiwaache watu wachache kutuharibia tuliyokuwa nayo. Walhamdulillah.